Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Baraza Kuu kupitia ujumbe huo leo na kwa msaada wenu ninyi waandishi wa habari, linapenda kuikumbusha jamii, wamiliki, wasimamizi wa zawia na tarika na tarika zote, bila ya kuwasahau walimu wa madrasa na wakuu wa shule za msingi na sekondari za awali za Kiislamu. Mosi, kuzingatia yafuatayo: kuchukua tahadhari zote zinazohitajika wakati wa kufunguliwa vituo hivyo katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kuwa na vifaa kinga vya maji tiririka, sabuni, vitakasa mikono na ikiwezekana barakoa. Leo nilikuwa napitia moja ya gazeti la mmoja wenu ilionyesha kwamba wanafunzi wajipanga, shule zajipanga barakoa 7. Kwa hivyo nikizingatia vituo vingine ninavyokusudia, mtaliona maana ya hili neno ninalosema sasa. Pili, kwa kuwa vituo vingi vya dini huwa ni vya kujitolea, ni dhahiri uwezo wa kutimiza masharti muhimu kwa kinga na tahadhari utakuwa ni mdogo, kama sio kukosekana kabisa. Kuvisaidia vituo hivi ni jambo la muhimu sana. Tunatoa wito kwa wahisani na Wasamaria kusaidia, nasi tutakuwa tayari kusimamia zoezi hilo la kuwafikia, kwani kuathirika kwao kunaweza kuwa chanzo cha kuathirika kwa wengine. Tatu, umefika wakati wa kuanzishwa kamati za afya zinazoelekezwa na wizara mara kwa mara, au kualika wataalamu wa afya kutoa somo na maelekezo yatakayofaa kwa vituo hivyo. Nasema hivi nikitambua kuwa madrasa, zawia, tarika hazina utamaduni wa kualika wataalamu wa afya, na hasa wakiwa si Waislamu. Lakini jambo la afya halihusu imani yako. Mtaalamu atabaki kuwa mtaalamu hata kama mnatofautiana kiimani. Lakini pakiwa na utaratibu kama unaohimizwa na Wizara ya Afya kutengeneza kamati zile za afya katika misikiti yetu, hata misikiti hakuna tamaduni ya kufanya jambo la namna hiyo. Nafikiri ni jambo la muhimu kupitia sasa kwa ujumbe huu usafiri kuonyesha wamiliki, wasimamizi, wadhamini waone haja ya kuwa na vitu vya namna hivyo. Kama tulivyopata sifa kubwa ya kudhibiti na kwenda vizuri na tatizo la corona, sasa hii changanyikeni inayokuja, wanafunzi wa madrasa kwa sehemu kubwa huwa ni vijana wadogo sana, uwezo wao wa kuzingatia vitu huwa ni mdogo sana. Lakini madrasa zetu tunavyozifahamu, kwa mfano kisema swala la distance, madrasa ambayo ina vyumba viwili vya madarasa, ukiwaambia distance maana yake labda wasome kwa wiki nzima watoto wachache, maana yake waje kwa kupokezana. Kwa hivyo haya yote yanaweza yakasaidiwa kama watafikiwa na kutembelewa na wataalamu wa afya kutoa zoezi la namna mahali walipo wanahitaji kuwa na nini cha muhimu ambacho kingeweza kusaidia kukidhi haja hii iliyojitokeza. Badala ya kuendelea kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais na pongezi, tukaanza kujutia haya yaliyojitokeza. Tunaamini haya yote hayawezi kuwa na tatizo kama utaratibu utakuwa umezingatiwa. Lakini pia nne ni kukumbusha umuhimu wa amani na utulivu, ambalo ni jambo linaloweka mazingira mazuri ya kushughulikia jambo lolote. Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu kwa kushirikiana na Baraza la Amani la Viongozi wa Dini liliandaa kijitabu hichi, kitabu kinachotoa mafunzo juu ya amani katika jamii kwa lengo la kuzifikia jumuiya na taasisi mbalimbali. Sisi katika Baraza la Viongozi wa Dini IRCPT, Interreligious Faith, tumegawana katika maeneo hayo. Tunafanya kazi kwa pamoja kuandaa maandishi na nyaraka kama hizi, alafu kila mmoja asafiri kwenda kwenye eneo lake. Ni vigumu na wakati fulani upokelewa kwa shida. Akija askofu anataka kuleta humu ujumbe unaotokana na afya au amani ya waumini, mshtuko ule unakuwa tatizo. Lakini tukikutana wenyewe kama viongozi, tukitoka na nyaraka, ni rahisi kusafiri kila mmoja katika eneo lake na kufikisha ujumbe huo. Kwa hivyo baraza hilo Lilitoa andiko hili baada ya kuliandaa na kulipitia kwa muda mrefu, na sasa andiko hili linatawanywa maeneo mbalimbali. Na mwisho, na sio kwa umuhimu, ni kuwakumbusha Wasamaria wema, kunusuru maisha ya mtu mmoja ni sawa na kuwanusuru watu wote. Kuna utamaduni wa wafadhili na Wasamaria kusaidia mipira, kusaidia misi fulani, mista fulani. Nafikiri tusaidieni nyinyi wafikishia ujumbe utakaokwenda kwa ladha ya mazungumzo yenu mazuri, waone haja ya kusaidia vituo vya dini angalau katika maeneo haya magumu ambayo vikiathirika vituo hivyo vinaweza vikawaathiri wale wengine ambao wamechukua tahadhari na wametimiza kila jambo linalotakiwa. Kwa hivyo Wasamaria hawa na wahisani hawa basi wakumbuke pia kuelekea vituo vya dini vikijulikana. Sehemu kubwa ya vituo vya dini hufanya kazi ya kujitolea. Kwa hivyo huwa kwao ni ngumu sana kuwa na gharama za ziada za mambo yanayojitokeza au kukidhi mahitaji ya wale wanaowahudumia. Kuna kitu kimoja katika madrasa kinaitwa juzuu. Thamani yako huwa ni shilingi 300, nzuri inakuwa shilingi 500. Basi mzazi humfukuza mwanaye aende shule na akamtaka mwalimu amtafutie na juzu mwanaye hilo la 300, na ikifika mwisho wa mwezi hamlipii ada, lakini pia mwalimu akiagiza tu kwamba Jumamosi hii mje na 200, maneno yatakayotoka hapo yatakuwa mazito. Tunaamini hawana roho mbaya, lakini ni hali halisi ya kazi yao na ugumu unaokwenda kutokana na kazi yao. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kusafirisha ujumbe huu kwa Wasamaria ili kusaidia vituo hivi na kusaidia tarika hizi, kwa sababu tunaamini vikikaa sawa jamii yetu yote itakaa sawa. Na mwisho, na sio kwa umuhimu, ni kuwakumbusha Wasamaria wema, kunusuru maisha ya mtu mmoja ni sawa na kuwanusuru watu wote. Kuna utamaduni wa wafadhili na Wasamaria kusaidia mipira, kusaidia misi fulani, mista fulani. Nafikiri tusaidieni nyinyi wafikishia ujumbe utakaokwenda kwa ladha ya mazungumzo yenu mazuri, waone haja ya kusaidia vituo vya dini angalau katika maeneo haya magumu ambayo vikiathirika vituo hivyo vinaweza vikawaathiri wale wengine ambao wamechukua tahadhari na wametimiza kila jambo linalotakiwa. Kwa hivyo Wasamaria hawa na wahisani hawa basi wakumbuke pia kuelekea vituo vya dini vikijulikana. Sehemu kubwa ya vituo vya dini hufanya kazi ya kujitolea. Kwa hivyo huwa kwao ni ngumu sana kuwa na gharama za ziada za mambo yanayojitokeza au kukidhi mahitaji ya wale wanaowahudumia. Kuna kitu kimoja katika madrasa kinaitwa juzuu. Thamani yako huwa ni shilingi 300, nzuri inakuwa shilingi 500. Basi mzazi humfukuza mwanaye aende shule na akamtaka mwalimu amtafutie na juzu mwanaye hilo la 300, na ikifika mwisho wa mwezi hamlipii ada, lakini pia mwalimu akiagiza tu kwamba Jumamosi hii mje na 200, maneno yatakayotoka hapo yatakuwa mazito. Tunaamini hawana roho mbaya, lakini ni hali halisi ya kazi yao na ugumu unaokwenda kutokana na kazi yao. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kusafirisha ujumbe huu kwa Wasamaria ili kusaidia vituo hivi na kusaidia tarika hizi kwa sababu.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.